Ukiachia kuvunja mkataba wa muungano, kwamba mkataba unaeleza baada ya mwaka mmoja kuundwe katiba ya muungano, haikufanyika hiyo, wamevunja. Lakini jambo la pili, kuongeza orodha ya mambo ya muungano. Kitendo cha kuongeza orodha ya mambo ya muungano unavunja mkataba kutoka mambo 11 kuongeza zaidi, na badala yake ni kuvuruga na kupunguza mamlaka na uwezo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kujiendesha mambo yake. Maana yake ukiongeza mambo ya muungano, wewe moja kwa moja jambo lile litakuwa halipo tena chini ya mamlaka ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo kutoka kwenye muungano tu mwaka 1965 sarafu ikaongezwa kuwa jambo la muungano. 68 mafuta na gesi ikaingizwa katika muungano. 73 baraza la mitihani. Na kila kadri tukaenda mbele, basi pia mambo ya muungano yalikuwa yakiongezwa. Lakini tuangalie vipi yalikuwa yanaongezwa. Sema nyie si mlikuwepo Wazanzibari na serikali yenu ilikuwepo, mlikuwa wapi? Na si mlikubali wenyewe wakati yanaongezwa? Tumeelewana? Kwa hiyo yalikuwa yakiongezwa kwa utashi wa kisiasa ambao baadhi ya viongozi wa Zanzibar walikuwa nao, lakini pia bado ule woga ulikuwepo. 65 na 64 si mbali, mwaka mmoja tu, bado woga upo. Kwa hiyo lakini kufika 77, katiba ya mwaka 77 iliendelea kutoa nafasi ya kuongeza mambo mengi sana ya muungano kupitia katika bunge. Labda ibara ya 64 inaeleza nini? Kifungu cha 4 ya katiba 77, ibara ya 64 kifungu cha 4 cha katiba ya 77 kinaeleza wazi kwamba bunge linaweza kupitisha sheria na sheria hiyo inaweza kutamkwa kwamba inaweza kufanya kazi mpaka Zanzibar. Hicho kifungu cha 4 cha ibara ya 64 ya katiba 77. Sasa ikiwa ni suala la muungano linapitishwa kwa kura ya theluthi mbili kila upande, bunge halina ulazima la kusema kwamba sheria hii itatumika mpaka Zanzibar, kwa sababu tayari hili ni suala la muungano, hapo hapana tatizo. Lakini ikipitisha suala lililokuwa si la muungano, sheria ya kawaida tu ikisema kwamba sheria hii itatumika mpaka Zanzibar, halafu haikupitishwa kwa theluthi mbili kila upande, imepitishwa kwa simple majority ya bunge zima, bunge halina mamlaka la kusema kwamba sheria hii itatumika mpaka Zanzibar. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo ikiwa ni swala la muungano, haipaswi kusema kwa sababu tayari ni swala la muungano linajulikana automatically linatumika mpaka Zanzibar. Lakini ikiwa sheria ya kawaida, pia haina mamlaka kusema hivyo kwamba sheria hii ni ya kawaida imepitishwa katika muungano inatumika mpaka Zanzibar, haina mamlaka kusema bunge. Lakini sheria ya kawaida hizo zilikuwa zinatamkwa hivyo kwamba itatumika mpaka Zanzibar. Chini ya ibara hiyo mambo mengi sana yameongezwa. Kwa hiyo kutoka 77 mpaka 2011 mambo mengi yameongezwa. Tutoe mfano mmoja tu, Bahari Kuu. Kwenda juzi tu kupeleka mswada katika bunge, katika Umoja wa Mataifa, vurugu lilotokezea. Sheria ile ilipitishwa kabla ya Bahari Kuu na Exclusive Economic Zone, ilipitishwa sheria ya kawaida tu, lakini ikasema inatumika mpaka Zanzibar. Alipotoka Anna Tibaijuka, alipokwenda kule, hapa tukapiga kelele. Tumeelewana? Kwa hiyo katika utaratibu huu ulitumika kama mlango wa nyuma kupitia katiba 77 kuongeza orodha ya mambo ya muungano na kuunda sheria katika muungano ambazo wakitamka kwamba zinatumika mpaka Zanzibar. Kwa hiyo kuongeza mambo ya muungano Chanzo cha migogoro au kero za muungano, kwa sababu watu wanaanza kulalamika na kupiga makelele kwamba tayari mnatubana sana. Kitu cha pili ambacho ni chanzo cha kero za muungano na kuvuruga kabisa mkataba wa muungano, ule ni mkataba wa kimataifa kwa sheria za kimataifa. Huwezi kwenda ukasema mimi rais basi naweza kubadilisha. Mkataba wa muungano unatamka wazi kwamba rais wa Zanzibar atakuwa makamu wa rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Alikuwa kiunganishi kwa taratibu zile zile za kisiasa. Mwaka 90, miaka 90, 92 ikaondoshwa hiyo, na ilipitishwa sheria kwa simple majority ya bunge zima kupora nafasi ya rais wa Zanzibar kuwa makamu wa rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano na kuweka mgombea mwenza. Hasa nani mwenza? Mwenza hana mamlaka yoyote katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hana mamlaka, hana nafasi yoyote, wala hakuteuliwa na Wazanzibari ende akakae pale kama mwenza kwamba ni mwakilishi wa Zanzibari. Ni sasa na mie na profesa na mzee Moyo na mtu yoyote yule. Akaamba wewe leo utakuwa mgombea mwenza. Kwa hiyo si kiunganishi hai baina ya Wazanzibari, baina ya serikali na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo pale ni kuudhoofisha muungano. Dr. Salmin Amour alisaini. Profesa alisema mara nyingi kwamba alisaini na alikubali, lakini kwa shingo upande. Fanya na interview. Kwa shingo upande hakuridhika. Ilihofiwa kwamba ikitokezea Zanzibar kaingia mpinzani katika serikali atafanya vipi kazi na kama makamu wa rais katika Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo hiyo ndiyo chanzo cha migogoro na kuvuruga muungano. Kwa hivyo kinachoitwa kero za muungano ni nyingi, ni nyingi sana. Kwa hiyo kero zinaitwa kero za muungano, hapa ndipo zilipozaliwa, hapo ndipo zilipozaliwa. Kwa hiyo kuna orodha ya kero nyingi sana. Othman Masoud, mwanasheria mkuu, aliandika maswali yasiyo na majibu katika muungano, akaeleza mambo mengi sana. Miaka 50 sasa tumo katika muungano huu, tunakaribia tena Aprili 26 tunatimiza 50. Wazanzibari wana taaluma na wanaelewa mambo mengi sana juu ya kero za muungano. Kwa hiyo mimi sitoingia ndani huko kabisa, kwa sababu si swala geni na wala sitokuwa mimi mwenyewe kupoteza muda kulizungumza hilo. Kero za muungano zinajulikana na ndizo zilipofika wakati mpaka wakafikiria kutengeneza katiba mpya ili kuweka sawa. Sasa tuwe makini Wazanzibari. Vyama tunavyo vya siasa, tuangalie uhalisia. Tumeishi katika muungano huu wa serikali mbili miaka 50. Usiangalie maslahi yako binafsi na watoto wako. Angalia nchi ya Zanzibar na miaka 50 mbele. Hii katiba ikishapita, tunafikiria kwamba itatuongoza miaka 50 mbele ijayo. Tutakuwa wapi? Kwa hiyo fikra zangu, mitego ambayo na milango ya nyuma iliyokuwemo katika katiba ya 77 ya kuongeza na kubadilisha Sheria kupitia bunge la muungano. Katiba inasema utakuwa na bunge la watu 75, 52, 53 kutoka bara pengine na 22 kutoka bara Zanzibar, 38 wanaweza kupitisha kutoka bara tu. Msije mkawa ndani ya rasimu hii muna kifungu kama kifungu cha 64 ibara ya 4 ndogo ikatupitisha kwa mlango wa nyuma, baada ya miaka 10 tukajikuta tunaanza kupoteza tena, na ikawa kutaka kusema kitu kukitetea ukawa huna mamlaka ya kusema, kwa sababu katiba tumeipigia kura, tumeipitisha. Itikadi zetu za kisiasa tuziweke nyuma, nchi kwanza, vyama baadaye. Maslahi yako binafsi leo na kesho tu. Hii nchi ipo na itaendelea kuwepo. Kwa hiyo mwenye mtazamo wa serikali mbili kwa upande mwingine, mwenye mtazamo wa serikali tatu, mwenye mtazamo wa mkataba, ilikuwepo. Tukajadili mpaka ikafika kutengenezwa rasimu ya kwanza, ikaja na serikali tatu. Mheshimiwa Warioba ni mtu mwenye uzoefu katika serikali na katika mambo ya katiba na katika swala la muungano. Hakuwa mzembe wala kupoteza muda kupendekeza serikali tatu. Alikushaona kuendelea na mfumo wa serikali mbili ni kuhatarisha muungano na kupingwa katika katiba hii rasimu kupingwa. Hakuwa radhi kuona kwamba heshima yake inavurugika kwa katiba aliyoiandaa kuileta kutuandikia imepingwa. Lakini jambo kubwa ambalo ningependa kulifungia kusema ni kwamba ukiachia muundo, hili jambo la msingi lizingatieni. Ukiachia muundo wa muungano kama wa serikali mbili, serikali tatu, katiba ina mambo mengi ndani yake. Katiba hii rasimu hii ina mambo mengi ndani yake ambayo yatahitajika kulindwa katika mfumo wa serikali mbili, katika mfumo wa serikali tatu. Tumeelewana? Ndani ina mambo mengi ambayo yatahitajika kulindwa katika mfumo wa serikali mbili, katika mfumo wa serikali tatu. Ukiachia hizi tofauti zetu za kwamba kuna muungano wa serikali mbili, nataka serikali tatu, ndani muna mambo yatahitajika kulindwa chini ya mfumo wa serikali mbili ama serikali tatu. Hapo pia hatutakiwi kugawana. Afadhali tugawane huku kwenye serikali mbili, serikali tatu, lakini si haya mambo mengine ya ndani. Tuna haja ya kuunda umoja, kutetea haki sawa na hadhi sawa katika bunge, haki sawa, hadhi sawa katika sheria zote za bunge, katika uchaguzi wa rais, katika mambo ya muungano. Tumeelewana? Ukiachia mfumo wa muungano, ndani yake mna mambo ambayo lazima waliopata nafasi ya kuteuliwa kuwa wajumbe wa baraza wa bunge la katiba wana haja ya kuwa kitu kimoja, ukiachia tofauti zao za mifumo ya muungano. Hizo ni fikra zangu, na naomba sana tuzifikishe na tupeane taarifa kwamba kuna mambo ndani yake. Ukiachia tofauti zetu za mfumo ya muungano, lazima tushikamane. Ikiwezekana hata kwenye mfumo wa muungano tuwe pamoja, ikiwezekana. Baadhi ya wajumbe wa baraza la wakilishi wapo hapa, walichukua hii fikra. Asante sana mwenyekiti.
Asante. Asante sana ndugu Saleh kwa mada yako nzuri ambayo imeweza kuelezea kwa kina kabisa historia pamoja na matatizo ya muungano. Nafikiri lengo lilikuwa ni kama kuchapuza ndugu Saleh, kwamba tunakwenda katika mjadala au hatua nyingine ya kupata katiba mpya katika bunge la katiba, lakini amejaribu kutanabahisha kwamba tunakwenda huko tujue historia ya muungano wetu ulianza vipi, matatizo jinsi ambavyo yalianza wakati ambao tulipoingia tu kwenye muungano. Ameelezea hapa kwamba tulikuwa na lengo ilikuwa ni shirikisho mwanzo, tena ilikuwa shirikisho yenyewe ni la Afrika Mashariki, lakini hapo kati baada ya uhuru na mapinduzi Zanzibar, tukaona namna gani ambapo nchi nyingine kutokana na sababu moja au nyingine zikakwepa kujiunga na muungano. Lakini zaidi ni kwamba hata Zanzibar Ambao tulikubali kuingia katika muungano, hatujaingia katika muungano wa shirikisho, tumeingia katika muungano wa wataalamu wanaita unitary form of the union. Hatukuingia katika ule shirikisho ambao hasa ndio ilikuwa lengo la awali, lakini tukaona kwamba ameelezea hapa kwamba pia muungano wenyewe ulikuwa na mivutano tangu awali, kwa maana kwamba upande wa Zanzibar pamoja na mjadala mrefu unaoendelea, lakini mpaka sasa hatujaweza kupata pahali popote ambapo tukashika kuonesha kwamba Zanzibar iliridhia katika muungano. Ni mjadala bado ni mrefu unaendelea, lakini hakuna ushahidi wa moja kwa moja kwamba Zanzibar uliridhia. Kwa hivyo hapo ndo matatizo ya muungano yalipoanzia. Lakini pia ndugu Saleh alizungumzia kidogo kuhusu kwamba matatizo makubwa ya muungano yameendelea kutokana na utaratibu ambao umepelekea kuwa na kero nyingi katika muungano. Na kero nyingi zimekuja vipi? Kutokana na kuongeza mambo ya muungano mengi sana. Na kwa lugha nyingine, anaposema kwamba unaongeza kero za muungano au unaongeza mambo mengi kuwa ni sehemu ya mambo ya muungano, maana yake ni kuwa ni kupunguzia nguvu au kuipunguzia mamlaka Zanzibar na kuiongezea mamlaka Tanganyika, kwa lugha nyingine, kwa sababu Tanganyika ni sehemu ya serikali ya muungano. Unapochukua mamlaka kutoka Zanzibar unasema elimu ya juu sasa itakuwa ni sehemu ya muungano, maana yake ni sawa sawa na kuchukua mamlaka kuipeleka Tanganyika, kwa sababu wao ndio wanaosimamia serikali ya muungano. Unaposema kwamba mafuta na gesi ni sehemu ya muungano, maana yake ni kuchukua mamlaka kutoka Zanzibar kuyapeleka upande wa Tanganyika. Pia kwa maana hiyo amezungumzia kwamba hilo ndio lililotufikisha kwamba tuwe na kero nyingi na hata kuwa na haja sasa malalamiko na haja ya kuwa na katiba mpya. Sasa zaidi akasema kwamba hayo yote yametokana pia kwa njia moja kutokana na utashi wa kisiasa uliokuwepo, lakini pia kulikuwa na woga, mazingira ya wakati ule yalikuwa hayaruhusu kiongozi wa kisiasa wa Zanzibar. Hajatoa mfano, lakini mimi niseme mfano wa Jumbe alipojaribu kutaka kutetea maslahi ya Zanzibar, tulio sote ni mashahidi ambao Jumbe ambao yalimkuta. Kwa hivyo kwa njia moja ni sasa anaposema woga wa kisiasa, nafikiri ule ni mfano mmoja mzuri amezungumzia. Lakini pia utaratibu wa bunge kupitisha mambo pia ambao yeye alitanabahisha, na mimi napenda nitanabahishe kwamba tunapokwenda kwenye rasimu ya pili katika bunge la katiba na hatua zilizobakia, tuhakikishe kwamba masuala ya bunge, utaratibu wa kupitisha mambo katika bunge ni mambo ya msingi sana. Tukikosea hapo, maana yake katika miaka 10 ijayo tutarudi tena tuje kuanza kulalamika kama tunavyolalamika sasa hivi. Tunapokwenda kwenye rasimu ya pili, na kwa sababu kama muundo ambao unapendekezwa na rasimu ya pili utasimama ukifanikiwa, tutakuwa na nafasi nzuri wa Zanzibar kuhakikisha kwamba utaratibu wa bunge la muungano kupitisha mambo uwe kwa usawa, kwa sababu bunge la muungano litabakia typical kwa ajili ya mambo ya muungano matupu peke yake. Kwa hivyo hakutokuwa tena na sababu wala hoja ya kusema kwamba wabunge wa Tanganyika wengi ambao watakuwa kutokana na rasimu ilivyo, kama itasimama, wao watakuwa na influence katika kufanya maamuzi ya kufanya maamuzi kama itakuwa utaratibu ni simple majority. Iwe kila kitu lazima kupatikane consensus, kwa maana kwamba upande wa Zanzibar wakubali zaidi ya nusu kama ni jambo la kawaida, na upande wa Tanganyika wakubali zaidi ya nusu, na kama kuna jambo ni serious zaidi litakaloamuliwa, basi kuwe na 2/3 majority ya kila upande. Kwa ufupi alizungumzia kwamba umuhimu wa kutizama utaratibu wa kupitisha mambo bungeni ni jambo la msingi ambalo katika kuhakikisha kwamba hatuji kurudi tena nyuma baada ya miaka 10 ijayo. Nafikiri mwisho kabisa alizungumzia suala la umoja, kwamba kinachoonekana bado kinakosekana Zanzibar ni kwamba hatujawa na kitu kimoja katika kutetea maslahi ya Zanzibar. Kuna baadhi ya msingi tunaweza tukatofautiana, mambo ya msingi tukatofautiana, lakini kuna mambo kama haya ambayo ameyazungumzia tunaweza tukafanya umoja na kuhakikisha kwamba maslahi ya Zanzibar yanatetewa. Nafikiri kwa ufupi tu ndugu Saleh amezungumzia hayo, na baadaye tutapata muda kuyajadili, na dhani sasa nimpe nafasi Profesa Sharifu naye aendelee na mada ya pili ambayo ndo hasa atazungumzia suala la rasimu ya pili ya katiba. Nafikiri Profesa Sharifu tafadhali uendelee.
Asante sana. Sasa asalamu alaykum. Sasa tuanze kwanza tutaje muhimu uliokuwa habari ya katiba safari tunavyoandika, na tusisahau hiyo, kwa sababu hii ni mara kwanza wananchi wamepewa fursa kushiriki katika kuandika katiba mpya. Katiba zote zilizopita kabla yake wananchi hawakushirikishwa kabisa. Sina haja ya kuingia kwenye history humo sasa, lakini kuna ushahidi wa kutosha. Lakini maadamu tumepata fursa, sisi tunaye haki, tusikae kimya, Tuseme wazi wazi msimamo wetu na tusinyamazishwe. Pili, kabla kujadili rasimu ya pili leo, kulinganisha kwa kiasi gani inatufaa, nahitaji kwanza kujua misingi, kwa misingi gani sisi tunaanza kutathmini hiyo rasimu ya pili. Ya kwanza ametaja nani Sheikh Saleh pale kwamba hati ya muungano. Mambo mawili yaliokuwa muhimu katika hati ya muungano, nafasi ya rais wa Zanzibar kama makamu wa rais na mambo ya muungano. Haya mawili tuyakumbuke wakati wote. Hii ni ya kwanza. Ya pili, nini makubaliano ya kati ya Wazanzibari wenyewe juu ya aina ya katiba tunaitaka. Sasa Wazanzibari ni watu wengi, tunayo 1,300,000. Si rahisi kupata ule msimamo mmoja mara moja. Tumesikia muda mrefu sasa tunaongea na wananchi, lakini Baraza la Wawakilishi ya Zanzibar limetusaidia sana sisi kutoa msimamo. Mwaka jana Januari, Baraza la Wawakilishi ikatoa maoni iliyopitishwa kama kauli moja ya wawakilishi wote na ikasainiwa na Spika Mheshimiwa Kificho. Katika msimamo ule walioitoa wametaja mambo matatu muhimu, na hii tukumbuke wakati wote katika kuisoma rasimu hii. Ya kwanza, uwepo wa Zanzibar kama nchi. Tumechoshwa sana, tumekasirishwa sana kuambiwa Zanzibar si nchi, na sisi tumekataa hiyo. Zanzibar ni nchi. Sasa hiyo ilikuwa msimamo mmoja. Popote tukitazama humu tuone hali hiyo. Ya pili, tuwe na mgawano wa madaraka kati ya haya madaraka matatu yaliyotajwa, ya Zanzibar, ya Tanganyika na ya Muungano. Wamesema kwamba haya madaraka matatu yatenganishwe, yawe wazi wazi kabisa, na isiyo tena mambo kuiba huku kuzidisha huku baadaye bila ridhaa yetu. Ya tatu, tuwe na usawa wa ushirikishwaji katika mamlaka ya shirikisho, kwa sababu nchi mbili ziliungana kama huru. Lazima tupate usawa na tushirikishwe, sio kushirikishwa, tujishirikishe wenyewe sisi katika mambo yetu yale. Sasa hayo ndio mambo matatu. Kwa hivyo haya ndio nitakuwa nachukua mimi kuipitia rasimu hii, kutazama kwa kiasi gani tumeweza kufanikiwa. Tunaanza na utangulizi, na mimi nitakuwa napitia hiyo rasimu mwenyewe, nitapitia sura kwa sura, lakini sio nitasema kila kitu, siwezi kusema kila kitu. Ndio maana tukachapisha kitabu hiki, hii ndio kamili, mtaweza kuisoma baadaye. Lakini sasa hivi nitakuwa napitia na nataja mambo nilikuwa naona mimi muhimu katika muda tuliokuwa nayo. Inaeleza kwamba Watanzania wameamua kujenga jamii inayoheshimu usawa, kuheshimu haki za binadamu, kujenga nchi ya kidemokrasia na kudumisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Sasa hiyo ndio ilikuwa muhimu pale. Lakini alafu mwisho wametaja neno moja tu, nafikiri nahitaji kuwajulisha watu. Watu wengi sana, Wakristo na Waislamu, walikerwa sana na katiba ya 77 inayosema kwamba nchi hii haina dini, isiyokuwa na dini, iliyokera sana. Sasa hapa rasimu ya pili wamejaribu kubadilisha kidogo, na sisi tutahitaji kufikiri kwamba inatutosha au hatukubaliani nao bado. Badala ya kusema haina dini, inasema isiyofungamana na dini yoyote. Tunajua nchi Tanzania kuna Wakristo wengi, kuna Waislamu wengi. Kwa hivyo katika hali ile inasema haifungamani na dini yoyote, kila mmoja na haki yake ya kidini. Tuendelee mbele. Sura ya kwanza inaeleza kwamba Tanzania ni shirikisho, na hii ni mara kwanza kutajwa hii neno shirikisho. Sheikh Saleh kasema pale kwamba huu muungano tulikuwa nayo sasa hivi ni tayari shirikisho, kwa sababu kuna serikali mbili katika nchi moja. Lazima uwe na ushirikiano wa kishirikisho katika hizi serikali mbili, kwa sababu kuna madaraka tofauti. Lakini Neno ya shirikisho ilikuwa haitumiki. Hapa kwa mara kwanza wamesema wazi wazi kwamba hii ni shirikisho, na hapo ndo itaanza kupigwa vita pengine. Lakini hapo katika ibara ya kwanza mimi ningependa, na hii ni fikra yangu, ningependa itajwe toka hapo ibara ya kwanza kwamba nchi mbili zilizokuwepo katika shirikisho zina haki na hadhi sawa. Haya si maneno yangu, maneno ya ibara ya 62 ya 64 iko kule, lakini muhimu ingetajwa katika sura ya kwanza ipate watu kufikiri toka kwanza kwamba tuna deal na nchi mbili zilizokuwa na haki na hadhi sawa. Ya pili, tumefurahi kusoma kwenye rasimu, kwa sababu rasimu ya kwanza kila wakati ilikuwa nasema shirikisho ya washirika wawili, kila pale nitaja washirika tu. Sisi tukasema hawa wanaoshiriki ni nani, kitu gani? Itajwe kama ni nchi ndio inashiriki, nchi mbili hizi. Sasa kila pahali katika rasimu inapotajwa washirika, kabla yake wametia neno nchi washirika. Na hiyo kama tukumbuke, Baraza la Wawakilishi walisema hiyo ndio nguzo ya kwanza wanaitaka kuiona. Alafu kitu cha tatu, okay. Kitu cha tatu katika humu sura ya kwanza, katika utangulizi ulitajwa kwamba dhana ya kuunda muungano ilikuwa kuendeleza umoja wa bara la Afrika. Sasa hiyo ni dhana nzuri kama alivyoeleza nani Saleh, lakini rasimu hii popote haielezi kwamba kama hiyo tunataka kwenda huko, kwa njia gani nchi nyingine itaweza kujiunga na sisi ili tusiwe peke yetu wawili maisha. Miaka 50 tumekaa wawili tu basi. Hakuja mwingine kujiunga, na tunajua kwa nini. Lakini vile vile kama tunataka kuunda umoja wa Afrika wa aina gani, ya kidemokrasia, ya hiari, hatuwezi kumwambia mtu utaingia kwa hiari lakini hutoki maisha. Anaoingia kwa hiari awe na hiari ya kutoka vile vile. Kwa hivyo iingizwe kwenye katiba njia ya nchi kuweza kuingia na njia ya kuweza kutoka bila kugombana, bila kupigana. Ya nne inaeleza eneo na inasema wazi kwamba eneo la Tanzania ni eneo lote ya Zanzibar na bahari yake, na Tanganyika na bahari yake. Sasa hii imeeleza boundaries, mipaka ya Tanzania nzima, ndio kueleza hivyo. Humu ndani kila mmoja ana sehemu yake, na kuna sehemu mbili tu, hakuna sehemu tatu. Kuna sehemu mbili, ya Tanganyika na ya Zanzibar. Lakini sasa hakuna bahari ya hapo ya 1964 ya maili 3 au maili 12 ya territorial waters. Sasa kuna swala la bahari kuu, na hapa ifahamike kabisa kwamba hiyo bahari kuu mashariki ya Zanzibar na ya Tanganyika ni sehemu ya nchi mbili hizi. Tusije hapo baadaye tukasema huyu ana haki huko, huko naye haki huko. Ya tano na ya mwisho katika sura ya kwanza, ibara ya 8 inatamka kwamba Jamhuri ya Tanzania ina mamlaka kamili na katiba hii ni sheria kuu katika hiyo jamhuri, na sheria yoyote ambayo inatofautiana na masharti ya katiba hii itakuwa batili. Sasa namna ilivyowekwa pale inaweza kututisha wengine kwamba chochote katiba ya muungano ikisema au ya shirikisho ikisema hivi na yetu ni tofauti, basi yetu ndio ifutwe. Kwa sababu Tanzania tunaiongea hapa sasa ni shirikisho ya nchi mbili, na katika hiyo shirikisho kuna mgawano wa madaraka. Kila sehemu ina madaraka yake. Kwa hivyo kama bunge la katiba, sio bunge, kama katiba ya bunge au bunge la Tanzania ikipitisha sheria inakwenda kinyume na katiba ile wenyewe wa mgawano wa madaraka, Itakuwa katiba wenyewe imekosea. Na hiyo si geni, tutakuja kuionyesha hapa kwamba katiba wenyewe isiende mbali zaidi na madaraka yake. Madaraka yake yale saba tutakuja kuongea baadaye. Ikisema chochote nje ya hapo itakuwa wao wenyewe wameepuka, wamepita mipaka yao. Sasa tuende malengo. Hapo sitaki kusema mambo mengi sana. Malengo yote, maneno yaliyoandikwa pale katika malengo na maadili yote haikataliki kusema kweli. Lakini kwenye sura hii unaona inatajwa katika malengo kwamba ardhi, kilimo, uvuvi, ufugaji, mali asili, mambo yote haya ni ya uchumi na hayamo katika madaraka ya serikali ya muungano. Na wanaendelea kusema kwamba ardhi, mali asili kuu ya taifa, na sura mbili inataja kati ya malengo ni kukuza kilimo, ufugaji, uvuvi, biashara na utamaduni. Sasa kama wewe huna madaraka ya mambo haya, utakuza vipi? Kwa pesa ya nani? Sitakuwa naingilia madaraka ya serikali ya Zanzibar na ya serikali ya Tanganyika. Kwa hivyo hapo ndio tatizo. Isije sasa katiba wenyewe inakiuka mipaka yake. Ndakwenda haki za binadamu. Haki za binadamu ni kitu muhimu sana na tunahitaji kuiweka wazi kabisa, kwa sababu tunataka kulinda haki za binadamu. Lakini haki za binadamu hazikuwekwa katika mambo ya muungano, na haki za binadamu ni pana sana, inaweza kuingilia mambo yote. Sasa hapo itakuwa vigumu, itakuwa watu hizi nchi zitaanza kushindana nani ana madaraka juu ya haki za binadamu, kwa sababu Zanzibar na Tanganyika watahitaji kuwa na chapter, sura katika katiba yao juu ya haki za binadamu, na hiyo ni sawa. Zanzibar tayari hii inayo sura ya tatu juu ya haki za binadamu, na wao ndio itakuwa jukumu lao moja kwa moja, ikitokea uvunjaji wa haki za binadamu, wao ndio waanze kuwashughulikia wale wananchi wanaoishi pale sehemu yao, kuwachukua katika mahakama kuu ya Zanzibar au ya Tanganyika. Hawezi kwenda mahakama ya rufaa moja kwa moja, wataanza huko huko chini. Kwa hivyo hapo isiwe iandikwe haki za binadamu, zitajwe kwamba haya ni kama dira ya nchi nzima, na kila nchi ndani yake, Zanzibar na Tanganyika, waingize katika katiba yao sura juu ya haki za binadamu, halafu waitekeleze. Na kwenda sura ya 5 ya uraia. Rasimu hii imetaja uraia na uhamiaji kama ni kitu kimoja. Hapa alisema Saleh kwamba katika hiyo katiba ya 77 hata katika hati ya muungano mambo mawili haya yalikuwa mbali mbali. Hapa yametiwa kwenye kontena moja. Ndo maana tunahesabu 7 sasa. Lakini tunajua kwamba mambo mawili yametiwa pamoja. Lakini rasimu in fact imeongea zaidi ya swala la uraia na haikuongea sana habari ya uhamiaji. Sasa kwa sababu kuna nchi mbili hapa, moja ni ndogo sana, eneo la ardhi lake ni ndogo, watu wako wengi. Hapa Zanzibar katika kila square mile tuna watu 1300. Kule bara katika kila square mile wanayo watu 57. Hapa tunayo uhaba wa ardhi, tukiwachie na tena uchumi vile vile wetu si madhubuti namna hiyo, kuna matatizo mengi tofauti. Tukiwacha watu watembee ovyo, waje hapa kwa sababu kwa ghafla imetokea karafuu bei imezidi, watu wote wameminika hapa. Hapa watu wanapanga mipango ya elimu, ya afya na nini hivi, kuhesabu ukuaji wa watu kawaida. Mara unapata 200,000 kutoka bara wanakuja huko. Watu mbili bara kule ni wachache. Hapa kwetu 20% ya nchi nzima. Kwa hivyo lazima tuwe nayo madaraka ya kudhibiti uhamiaji namna hiyo.
Na sisi tumependekeza kwamba lazima tuwe na uwezo ya kudhibiti kama huko nyuma ilikuwa inafanyika. Ngine inasema, na hiyo inasema uhamiaji, kwamba rasimu hii inawapa Watanzania wote haki sawa, kuenda popote, kuishi popote, wakati wowote bila kuulizwa, na wapewe haki zile zile sawa kila pahali. Sasa kwa kiasi gani mambo haya yatagongana na katiba ya Zanzibar? Katiba ya Zanzibar inasema Mzanzibari, clearly inasema Mzanzibari ndio atakuwa na haki ya kupiga kura Zanzibar. Mzanzibari ndio ana haki ya kumiliki ardhi Zanzibar. Watakuja na tayari wamesema sana kwamba wao wanataka haki sawa, waje kununua ardhi, wapate kupiga kura hapa, kila kitu hiyo. Tusije kuambiwa baadaye kwamba yote hii tunavunja katiba. Sasa tuje mambo katika hiyo, ndio itakuja kutukera sana, muundo wa Jamhuri wa Muungano. Kwa sababu hapa mwanzoni pale walitaja ile neno shirikisho tu ndio basi watu watarukia ya serikali mbili, serikali tatu, na pengine utajaribu kuifuta neno ile shirikisho. Lakini wakija hapa katika sura ya 6 ndio inaeleza wazi wazi muundo wa muungano au shirikisho, mimi naita itakuwa ya nchi mbili na madaraka matatu, very clearly defined. Kuna itakuwa serikali ya Zanzibar ipo tayari, na tunayo katiba, tunayo rais, tunayo bunge, baraza, sawa sawa. Lakini itatakiwa kuwepo serikali ya Tanganyika na taasisi zake, na itakuwa hiyo serikali ya shirikisho. Sasa hapa ndio tutahitaji kueleza kwamba kwa sababu katiba hii ni katiba ya shirikisho, unahitaji kudefine madaraka yake. Kama sasa hivi tunavyojua katiba ya 77 kuna mambo 22, na wengine waliochambua zaidi wamefika mpaka 37 na zaidi. Ukiingiza zile sheria zilizopitishwa chini ya ibara ya 64 itafika sijui kama 100 labda. Sasa hapa rasimu hii inasema kwamba mambo ya shirikisho, serikali ya shirikisho sasa itakuwa 7. Lakini kweli tunaona tumepungua sana kutoka 22 mpaka 7. Lakini ukweli ni kuna containers nyingi sana. Moja nishataja, uhamiaji na uraia. Kuna ulinzi na usalama, ni pamoja na polisi imeingizwa humo ndani, na hali ya hatari ya humo ndani vile vile. Kwa hivyo, na kuna mambo mengine yaliyozidishwa yalikuwa hata haikuorodheshwa. Kwa mfano haki za binadamu nilotaja kama itakuwa inaingizwa, au tume huru ya uchaguzi haikuingizwa vile vile, haikutajwa mbalimbali. Ukijumlisha yote utaona mambo 15. Na in fact Mheshimiwa Warioba alisema kwenye interview ya television moja kasema kweli kwamba haya mambo 7 ya muungano sasa ni mambo yote yale 11 yaliokuwa toka nini muungano, yamezidishwa, yamepunguza chache tu, na ndio ukweli, kwa sababu unapotea kwenye containers mambo yote ya muungano originally, ukiwacha labda biashara ya nje na ukitoa hii ya nini urajisi wa katiba, ngine yote ni yale yale. Kwa hivyo bora yatajwe 15, tujue kama 15 badala ya kuficha kwenye makantena. Lakini niseme hivi baada ya kusema hayo kwamba haya kugawana madaraka kati ya serikali tatu bado inakidhi mahitaji yetu ya Baraza la Wawakilishi iliposema kwamba nguzo yetu ni mgawano wa madaraka yawe very very clear, na baadaye nitakuja hapa kwa sababu ilikuwa iwe clear na lakini isiwe mtindo ule wa zamani wa kuzidisha baadaye. Kwa hivyo hiyo nitakuja wakati tupoongea mambo vipi kubadilisha sheria. Mambo ya nje imebakia kwenye jambo ya shirikisho, lakini huko nyuma hiyo mambo ya nje ilikuwa swala la muungano toka mwanzo katika Hati ya Muungano. Lakini baadaye wakati wa Ali Hassan Mwinyi ikapanuliwa, ikazidishwa ushirikiano wa kimataifa. Sasa hiyo imetolewa, na hiyo haijambo kwamba imetolewa kwamba labda itaweza kutusaidia sisi kuendeleza. Lakini moja nafikiri lazima tuseme kwamba tunajua kwamba ushirikiano wa kimataifa unahitaji kupita mlango wa wizara ya nje, na ule mlango tusifungiwe sisi, wakafunguliwa wengine tu baadaye. Wizara, kazi kubwa ya wizara ya nje iwe ni kama mlango tu, ikae wazi, na kazi ya wizara iwe ya kusaidia nchi zote mbili, Tanganyika na Zanzibar, katika mambo yake ya kupata nini, misaada au mikataba, mambo yote yale. Isiwe kwamba wao kwa sababu wana mlango na watakana kufuli na funguo, hawatufungulii mpaka tugombane, tuzidishe kero za muungano. Ya pili, tunahitaji usawa katika humu, kwamba nchi mbili hizi ziweze kuthaminiwa kama ni sawa kwa hadhi na haki, na waweze kupata nini hiyo. Lakini tuna tatizo bado kwamba hata bado tukikubali kwamba mambo ya muungano yabakie swala la mambo ya nje iwe swala la muungano, kwamba tatizo ni unapoenda kupata msaada kutoka nje au kuingia kwenye mikataba, hizo mashirika au taasisi za nje pengine wao wana masharti tayari kwamba sisi tutashirikiana na nchi kamili, na watatuambia sisi wa Zanzibar sio nchi kamili, hatujulikani nje ya mipaka yetu. Sasa hiyo tatizo for example inaweza kutokea, ipo tayari nafikiri katika FIFA. Wengi wenu ni washabiki wa football, na kushindwa Zanzibar kuweza kujiunga na FIFA imewakasirisha Wazanzibari wengi, na hiyo kwa sababu FIFA wenyewe imeweka sharti kwamba wao wataingiza nchi iliyokuwa kamili, ukiwacha exceptions waliopitisha zamani. Sasa hapo tutakwenda vipi? Hiyo ya Tanganyika iliyochukua nafasi ya Tanzania sasa itaendelea kuchukua hiyo nafasi? Watakuwa na haki ya kufanya hivyo au tutashirikiana vipi? Na swala la pili lilikuwa nayo sisi OIC tulijiunga, hiyo ni katika mashirikiano ya kimataifa, tulijiunga na tukalazimishwa na serikali ya muungano kujitoa. Hatukujitoa, ninavyojua mimi, tumekaa kimya siku zote. Vipi sasa tutaweza kujiunga tena kupata misaada yale? Au hata OIC kama wamebadilisha msimamo wao, wanasema sasa sisi tunawatambua nchi kamili tu, hatujui vipi tutafika huko. Tusijenge tamaa kwamba matatizo haya yote yashaondoka. Kama yameondoka tutafurahi. Kitu cha tatu katika sura hii muhimu ni ile nilotaja, ibara 64. Inasema nchi washirika zitakuwa na hadhi na haki sawa. Hii ni mara ya kwanza na mara ya mwisho katika rasimu inasema haki na hadhi sawa. Ile sawa neno halipo tena katika rasimu hii. Huko nyuma katika rasimu ya kwanza ilitajwa katika taasisi nyingine za muungano, kila pahali unataka kuwashirikisha Tanganyika na Zanzibar, ilikuwa inasemwa kwamba watashirikishwa kwa uwiano. Uwiano maana yake ni proportion, lakini proportion haielezi proportion gani, 1 kwa 1, 1 kwa 2, 1 kwa 10 au 1 kwa 15. Haielezi. Sasa watu wengi waka raise ile objection, wengi sana wakasema lazima mweleze katika nini chapter ya mwisho, sura ya mwisho, uwiano maana yake nini, na itumike kama uwiano, kama tunakubaliana 1 kwa 1 au 1 na 20, maana tushakubali, alafu kila pali iwe applied sawa sawa.
Wakaona hiyo itakuwa ngumu, badala yake wakaifuta ile neno uwiano, wakatia uwakilishi. Sasa sisi, mimi ninavyohisi, uwakilishi ni dhaifu zaidi kuliko uwiano, kwa sababu ukimpata mwakilishi moja katika watu 100 bado ushapata wakilishi. Kama tuseme mahakama ya rufani wako majaji 15, ndani yao moja tu Mzanzibari, lakini uwakilishi upo. Sasa hiyo naona kwamba si sawa. Kama kweli tunaamini haki na hadhi sawa, basi tuwe na usawa katika serikali hii ndogo sasa ya shirikisho ya muungano. Hatutaki kuingilia mambo ya Tanganyika sisi hata kidogo, lakini katika mambo ya ulinzi na usalama, uraia na uhamiaji, mambo haya yanatuhusu sisi sawa. Kwa hivyo tunahitaji, hakuna swala pale la ukubwa na udogo. Kwa hivyo au tupate usawa, au kama haiwezekani, ndugu zetu wa damu wale hawataki kutupa usawa sisi, basi watuambie kwa kiasi gani nguvu watatupa sisi kuweza kuhifadhi maslahi yetu. Na nitaeleza kwa nini muhimu. Kama hatupati usawa, angalau tupate kura za kutosha ya kuweza kuhifadhi maslahi yetu. Na nitatoa mifano miwili. Moja ni uchaguzi wa rais. Uchaguzi wa rais, inasemwa rais anachaguliwa na wananchi wa Tanzania wote nchi nzima. Nchi nzima watu milioni 46, 47. Kati yao Unguja, Zanzibar ni milioni 1.3 kwa 3%, na kule wako 97%. Kwa hivyo tunapokwenda kupiga kura ya rais, sisi tunayo 3% tu. Anaweza kuchaguliwa rais wa Tanzania hakupata kura hata moja Zanzibar, na wala sijali, atakuja kufanya kampeni hapa kutufuta machozi, lakini atapita kwa rais. Leo tunayo nini? Ni CCM inayo nguvu hapa, inayo nguvu kule, ina watu hapa, ina watu kule vile vile. CUF ina nguvu hapa na watu kule vile vile, sawa. Ila vyama vingine vipo hivi havina watu hapa Zanzibar, lakini wanaweza kushinda katika uchaguzi. Vipi sisi tutaweza kukubali rais wa Tanzania hakupata hata voti moja? Atakuwa naye uhalali hapa Zanzibar au ataonekana kama mtawala mwingine sasa kaja? Sasa hii italeta kero za shirikisho baadaye. Lazima tutafute njia ya kutupa sauti sisi kusema huyo mpiganaji katika uchaguzi anayo angalau watu fulani wanamsupport hapa, kama si nusu ya watu hapa. Yeye rais anatakiwa apate 50% nchi nzima. Ni bora zaidi kuliko hiyo katiba ya 77. Lazima apate 50% nchi nzima, lakini apate vile vile 50% hapa Zanzibar vile vile. Na kama hiyo haiwezekani, unasema hiyo itakwamisha uchaguzi, basi angalau thuluthi moja ya Wazanzibari wamkubali, angalau thuluthi moja. Au hivi yule rais atakuwa hana uhalali Zanzibar. Ni mfano wa pili ni bunge la katiba, bunge la muungano au ya shirikisho. Wazanzibari wamepewa viti 20 na Tanganyika wanayo viti 50. Unaona kwamba tumesaidiwa sana hapa, tumepata 20 ukilinganisha na population yetu. Lakini hao 20 wanakwenda kufanya nini kule bungeni? Kazi yao kubwa nini? Kulinda maslahi ya Zanzibar. Kweli wanakwenda kulala kule, na siku zote tunawalipia wale wa 50 maubunge wengi wanakwenda kulala, lakini wanakuwa wanalala kwa sababu bunge lile lilikuwa linaongea sana juu ya mambo ya Tanganyika, walikuwa Wazanzibari hawahusiki, wafanye nini? Wakisema wanasema mbona tuingilie mambo yetu. Sasa tumeondoa swala lile. Hao tunaopeleka sasa 20 wanataka wapiganie maslahi ya Zanzibar, kulinda maslahi ya Zanzibar. Kulinda maslahi ya Zanzibar ni katika kupitisha sheria. Sasa rasimu hii katika ibara 143 inasema kupitisha sheria unahitaji 50% ya kura ya wabunge wote waliokuwepo pale, full stop. Sasa ikiwa 50% ya wapiga kura wote, basi sisi tunayo 29%. Kwa wale watu 20 tutakuwa na 29% na wao watakuwa na 61%. Kwa hivyo Watanganyika wakati wote wakitaka 71, wakitaka wakati wote kupitisha sheria, wanaweza kupitisha sheria bila kujali matakwa yetu kabisa, kwa sababu wao watahitaji watu 38 tu katika hao 75. 38 wanapitisha sheria, na sisi tutakuwa hatuna uwezo wa kuzuia. Hii ni sheria ya kawaida, tunasema sheria ya kawaida, na kila mwaka zinapitishwa labda sheria sijui ngapi, 50 au 20 au 30. Kati yao labda sheria moja tu iwe ya katiba, kubadilisha katiba, lakini sheria za kawaida hii ndio hizi. Sasa humo ndani Wazanzibari watakuwa hawana sauti, itakuwa bure tunaolipia watu 20 kwenda kulala kule, kwa sababu chochote hawezi kufanya. Kwa hivyo sisi tunasema pendekezo letu kwamba au tupe uwakilishi sawa